Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Dbash TV, ni another day tena tunakutana na imani wewe uko fresh zaidi na unaendelea kuipa number one catch up kuichagua Dbash TV kwa sababu ndio sehemu moja ambayo umeiamini na kuipa nafasi kubwa kwa ajili ya kuzipata zile zote ambazo zina trend kutoka sehemu yoyote ile. Langu jina ni Dbash na unaweza pia kunicheki Instagram, napatikana kama @dbashhussain. Kama kawaida nimekuwa nakuletea habari tofauti za gossip, lakini pia na habari zozote zile ambazo zinahusiana na masuala ya kiburudani, michezo na yote ambayo ni lifestyle na vitu vingine zaidi. Story ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na mwanamuziki wa Bongo Flava ama King of R&B BenPol, Ben Pize, Bernard Paulo, jina ambalo aliweza kubarikiwa na wazazi wake wote wawili, ambaye ni mtoto kutoka kanda ya Dodoma, Dodoma kule. Basi ameweza ku break headlines siku ya leo baada ya kumvisha pete ya uchumba mpenzi wake ambaye wamekaa muda mrefu sana, anaenda kwa jina la Anarisa. Babi huyu hapo ni kwamba walikuwa na trendi sana kwenye mitandao ya kijamii na video mbalimbali zilikuwa zinawaonyesha wakiwa katika apartment tofauti ambazo walikuwa na enjoy maisha yao na nini, lakini at this time ni kwamba BenPol ameamua kufanya real na kumvisha pete mchumba wake huyo. Na jambo ambalo pia ameweza kulifanya baada ya kuposti picha hii ambayo imemuonyesha, kwa sababu taarifa hizi hapa tumeweza kuzipata moja kwa moja katika ukurasa wake wa Instagram ambaye anapatikana kama I am BenPol. Ameweza kuposti picha akiwa eneo la ufukweni hivi na akiwa anaiweka heshima kubwa kwa mwanaume. Unajua mwanaume ukifanya jambo la kheri kama hili hapa, ina maana heshima inakuwa imeongezeka. Kwa hiyo BenPol ndani ya maeneo ya ufukweni, sijajua location ni wapi hapa, ameweza kumvisha pete ya uchumba bebi wake Annalisa na kuweka heshima hii hapo ambayo imeungwa mkono na wadau kadhaa hivi. Nitakutajia ni wakina nani ambao wameweza kuunga mkono jambo hili ambalo ameweza kulifanya, ni mastaa wakubwa. Utaamini kilichoweza kutokea. BenPol katika ukurasa wake amesindikiza picha hii hapa na maneno ya kwamba well, this is just happened. Hashtag she said yes. Akaweka na ka emoji ka ring ambako kanaashiria kabisa kwamba leo kafanya jambo la heshima kubwa ndani ya tasnia yake, lakini pia kwa hapa Tanzania ina maana naye anaenda kuwa mmoja kati ya wale ambao wanahesabika kuvunja ukapela na kuingia katika maisha ya ndoa. Harmonize, msanii kutoka WCB, amemuunga mkono BenPol, na ukizingatia ni kwamba Harmonize pia naye ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya jambo kama hili hapa baada ya kufunga safari na kwenda nchini Italia kumvisha mpenzi wake pete ya uchumba akiwa kwao, yani ndani ya ardhi ya kwao ya nyumbani kwao na Sara, akaweza kuvisha pete ya uchumba Bi Sara, na ameweza kuweka emoji tofauti ambazo zimeonyesha ni kama furaha na anamkaribisha katika eneo lile ambalo watakuwa pamoja na imani katika maeneo ya kujidai ya wavunja ukapela. Pia na BenPol atakuwa ni mmoja kati ya wale ambao wamevunja ukapela. Kwa hiyo Harmonize amempa shavu BenPol, na MwanaFA naye amekuja katika eneo hili hapo na kumpa pongezi BenPol kwa kuandika kwamba Rasta ongera mwanangu. Ni kama hivyo ameweza kumpa shavu la kutosha mshikaji wake, na ukizingatia pia MwanaFA ni mmoja kati ya watu ambao tayari wameishaoa na walishafunga ndoa tayari, yupo katika ndoa. Jux naye ameingia na kumpa shavu. Ukizingatia ni kwamba Juma Jux ni mmoja kati ya watu ambao wako shavu moja, yani wako karibu sana na BenPol. Kwa hiyo naye amekuja na kumpa shavu la kutisha zaidi akiandika kwamba me brother. Ha? Ni my brother, na imani yani my brother lakini swag fulani hivi kaiandika kwa swag hatari hatari. Ila pia msanii ambaye ame break headlines kwa kupata nafasi ya kuonekana katika video ya Chris Brown, japo hakuweza kuonekana hapa, namzungumzia Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda, naye ni msanii mkubwa kutoka huko, anawakilisha vizuri East Africa, naye amekuja kwenye ukurasa huu hapo wa BenPol na kutoa comment ya hongera, yani pongezi kubwa, akiandika kwamba congratulations my brother. Swala hili hapo kiukweli imeungwa mkono na watu wengi, ila pia hata kina Tiggs Daughter kutoka nchini Ufaransa ni marafiki zake ya marafiki wa BenPol, lakini pia na Sidi Ngolowo naye ameweza kuandika congrats zilikuwa ni nyingi sana, na Emmanuel Laustino Official ambaye ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya kolabo moja na BenPol, naye amekuja kwenye ukurasa wa BenPol na kumpa pongezi za kutosha BenPol kwamba congrats Family all the best. Ni kitu cha msingi sana ambacho ameweza kukifanya BenPol na kimeungwa mkono na watu wengi, hasa wale maarufu, lakini mashabiki zake ndio usiseme, yani wamekuwa ni watu ambao wamefurahi sana. Kina JulianaKanyomozi ni msanii pia kutoka nchini Uganda, naye amempa congratulation BenPol. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza ku black headlines na watu wengi wameweza kumpongeza. Una neno gani kuhusiana na jambo hili hapa ambalo ameweza kulifanya BenPol? Kwa upande wako unaonaje hili swala? Maneno gani hasa ya kumwasa BenPol? Lakini unaweza kudondosha pia na neno la pongezi hapo down kumcongrat, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamefanya jambo ambalo ni gumu sana. Watu wanashindwa kufanya hivyo, wanaamua ku play play alafu wanapita zao, lakini huyu kaamua kufanya for real. Tuwaombee tu dua ili waweze kufikisha ile hatua ambao inahitajika kufikia, alafu waanze sasa maisha ya kuombana matumizi na kuulizana uko wapi saa hii, mbona umechelewa na vitu kama hizi hapo. Na imani masuala ya ndoa ndivyo yalivyo. Next time nitakuja tena na kitu kingine, ila nakuachia nafasi wewe mwenyewe uweze kudondosha komenti yako kumpa neno la pongezi BenPol Ben Pizzi kwa jambo ile ambalo amelifanya, ila mambo mengine tuweze kuendelea na kama kao unaweza kunicheki pia Instagram, napatikana kama Dbashhussain, DBASHHUSSAIN. Next time I'll be back for the next info.